Wabarakatuh. Kina mama, lakini nyinyi mnahitaji kweli maji hapa ama
Twahitaji maji, twahitaji.
mnahitaji?
Maji ndio uhai wa mwanadamu.
Ah, basi waambieni wafadhili pale wasichelewe, tuletee mara moja hiyo maji.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Sisi twataka maji, manake uhai wa mwanadamu maji ndio jambo la muhimu katika dunia. Kwa hiyo twataka maji.
Ndugu zangu watazamaji, najua mtakuwa mkijiuliza mbona mara kwa mara tukienda katika vijiji mbalimbali kwa minajili ya kuangazia changamoto tunaona kina mama ndio wako katika mstari wa mbele, kwa sababu wao ndio kila kitu. Sisi wanaume mara nyingi huwa tumetoka una makazini, lakini hapa nyumbani shida za nyumbani anaozijua ni mama, na ndipo maana mtaona wao ndio wanaojitokeza. Kina baba wako makazini na wao ndio wanaokuwa pale nyumbani, na nyumbani bila ya maji wa mambo hayendi.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wabali, tuko katika eneo la Likoni, katika eneo la Shika Adabu, katika kijiji cha Amani, na tuko hapa kwa minajili ya kuwafikishia ujumbe huu ambao ni muhimu watazamaji wetu wapendwa, ya kwamba eneo hili ni eneo ambalo au kijiji hiki cha Amani ni kijiji ambacho hakina kisima. Kwa hivyo wakazi wa hapa wanapata taabu wakati wanapokuwa wanataka maji. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wetu wapendwa, iwapo mtu ataguswa na jambo kama hili, basi asichelewe kututumia ufadhili wa kuweza kuwachimbia kisima, kisima ambacho kitawafaidisha watu wa maeneo kama haya kwa jumla, lakini pia kisima kama hiko kitakuwa ni sababu ya watoto wa madrasa kuweza kutumia maji kama hayo, na pia watu wanaoingia msikitini. Kama unavyoona tuko na msikiti, kama unavyoona kuna msikiti hapo mbele yetu pia. Mara nyingine huwa maji yanakwama. Kwa hivyo maji haya ambayo wewe mtazamaji wetu pendwa utakuwa ni sababu ya kuchimba kisima hapa, basi maji haya yataweza kusaidia msikiti kama huo kwa wale watu ambao watakokuwa wanataka kutawadha na kuweza kuitekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, iwapo utakuwa uko tayari usichelewe na kuambia, manake hii ni neema, ni fursa adhim ya kuweza kujikusanyia thawabu chungu mzima. Hii tuambiwa ni 3 in 1, sio? Ni 3 in 1. Kisima kitakwenda kwa jamii, kitakwenda kwa watoto wa madrasa, kitakwenda kwa wale wanaoingia msikitini kwenda kuswali. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kina mama, lakini nyinyi mnahitaji kweli maji hapa ama
Twahitaji maji, twahitaji.
mnahitaji?
Maji ndio uhai wa mwanadamu.
Ah, basi waambieni wafadhili pale wasichelewe, tuletee mara moja hiyo maji.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Sisi twataka maji, manake uhai wa mwanadamu maji ndio jambo la muhimu katika dunia. Kwa hiyo twataka maji.
Ndugu zangu watazamaji, najua mtakuwa mkijiuliza mbona mara kwa mara tukienda katika vijiji mbalimbali kwa minajili ya kuangazia changamoto tunaona kina mama ndio wako katika mstari wa mbele, kwa sababu wao ndio kila kitu. Sisi wanaume mara nyingi huwa tumetoka una makazini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyotangulia awali na ustadhi wetu na mama zetu wa kijiji, mimi naitwa Shafi na hapa tuko Masjid Amani, mtaa wa Amani, Shika Adabu, na nitalirejelea tena kuwa kuna haja na tunaomba ufadhili wa kuchimbiwa kisima hapa kwetu, kwa sababu kama tulivyoambiwa awali kuna madrasa hapa, kuna masajida hapa na vile vile pia kuna jamii at large. So tunaomba usaidizi wenu na inshallah jaza yenu itakuwa kwa Allah. Shukran jazila.
Vijana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.